Hawatakuzika. Kama walizika maisha yako, nimetumwa kama Petro, naregesha afya, naregesha ndoa, naregesha kazi, naregesha nyota ya biashara. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Receive power. Hautaandikwa jina kwa kitabu cha waliokufa na kitabu cha walioshindwa. Hilo jina lako linafutwa, itaandikwa upya kwa kitabu kipya. Amen. Amen. Yuko wapi wale wametoka Kongo? Amen, amen. Amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Listen to me. Wote waliopanga, hii neno iko hai. Wote waliopanga walichopanga wataambiwa neno moja wiki hii ijayo, watashtuka jinsi ambavyo Potifa alishtuka akiambiwa huyo Yusufu ndiye, huyo Yusufu ndiye, huyo Yusufu ndiye. Ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana wangu, ni wewe tu nyota yangu nahitaji Bwana, ni wewe tu. Hiyo nyota yangu naitafuta Yesu, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana. Amen. Naomba waliosimama wakae. Waliosimama wakae. Nisipokatisha mahubiri na hapo, sitakupa microphone, sitakuoji, na lazima nikuoji. Ni lazima nikwambie Mungu anasemaje. Lakini wewe uliyekata tamaa ukavunjika moyo, niangalie. Ikiwa mimi ni huyu Ezekiel, hata wewe sahau hayo mateso na hayo magonjwa na hayo mapito. Nyota imeanza kazi. Wengine ni maadui zako ndio watakulipia pesa. Wengine ni maadui zako ndio watakuuzia shamba ya kujenga nyumba. Wengine ni wale wale waliochafua ndoa yako ndio watakuambia ni wakina nani walichangia. Say yes! Maandiko yanasema, na Farao akasema hakuna mtu ameruhusiwa kuongea wala kuinua miguu yake Misri ila kwa kusema kwako wewe Yusufu. Hata Potifa alipangiwa mshahara na Yusufu. Hata waliokudhulumu utawalipa wewe, utawapa mshahara. Aha. Hata waliokuongoza utawaongoza. You will dictate salary terms.
Yusufu alikuwa analala kwa jela. Kuanzia usiku moja, mfalme alikosa amani, hakulala mpaka asubuhi, hakula breakfast. Alitafuta watu wa kutafsiri ndoto. Kumbe ni hii eko ndio mnasikia jamii. Alitafuta watu wa kutafsiri ndoto, alikosa. Jioni Yusufu alitolewa jela. Jioni hiyo kiongozi hawakuwa viongozi wawili, ni mtu mmoja aliyelala jela, alilala State House, aliyelala jela alilala Palace, aliyeambiwa ndiye alisema, ndiye alisema, ndiye alisema, ndiye alisema. Hey! For God to promote you from where they have demoted you takes just 1 second. Just 1 second. Sekunde moja tu. Na kila moja hii inakuonya, ukiinuka wataongea, wakiongea puuza, songa mbele. Walisema kumbe ni huyu Myahudi ndiye amekuja hapa kututawala. Watasema huyu Meru ndiye ameolewa hapa Ujaluoni. Waache na Ujaluo wao. Nyota ni kubwa kuliko kabila. Hey! Mwangalie jirani, mwambie nimekuachia kabila lako. Chukua, chukua hiyo kabila. Mwambie hiyo kabila haitanisaidia. Chukua. Amen. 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 Nchi ya Misri ilitawaliwa na mgeni. Hata kama wewe ndio odd one out, you will lead them. Number 2, Yusufu alikuwa kijana kuliko hawa. Nyota yako itaongea, sio umri wako. Nyota ndiyo itatawala, sio umri. Amen. Yu mwema Yesu moyo, yu mwema Yesu moyoni, yu mwema Yesu moyo, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu. Hey, praise and worship. Kuna watu wanaimba hapa na wako wa practice. Watoke hapo saa hii. Wanajijua. Kama huko wa practice, kaa chini. Naongea Kiswahili, siongei Kimeru. Mwambie mtu yeyote ambaye hakuwa kwa practice akae chini. Mwanangu, haukuwa practice wewe ambaye umevaa longi. Sit down. Sit down it means kaa chini. Wewe kijana huko practice. Kaa chini ni sit down. Yeah. Never allow anyone to perform because of his or her voice. Unasikira wewe? Unasikira? Iko wapi kamera yangu? Popote wamekuweka, hautakufa mpaka nyota ikamilishe kazi yake.